Kwa jina naitwa Ezekiel Magolio Maige. Ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nimekuwa kwenye chama hiki toka mwaka 1989 nilipojiunga nikiwa kijana mdogo mwenye miaka 19. Nimekuwa kwenye chama hiki kwa muda wote. Nimetumikia nchi yangu katika nafasi mbalimbali ikiwemo bungeni. Nimekuwa mbunge kwa miaka 15. Nimekuwa kiongozi serikalini kama naibu waziri na baadaye waziri wa maliasili na utalii kwa muda wa takriban miaka 4 na nusu. Lakini kubwa zaidi, nimetumika kwenye nafasi mbalimbali za kichama kama mjumbe wa ngazi mbalimbali. Kama ambavyo wote mnafahamu kwamba kufuatia tukio la aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kujiuzulu na nafasi ile kuwa wazi, imetufanya wanachama wa Chama cha Mapinduzi kujitokeza kwa ajili ya kujaza nafasi hiyo. Mimi nimejitokeza kwa misingi kadhaa. Moja ni katika kutimiza haki zangu kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ukisoma katiba hii ya CCM, ile nyongeza A, pamoja na mambo mengine ambayo yanatajwa kama imani za chama, lakini yako ambayo wanachama wa Chama cha Mapinduzi tunaahidi. Kuna ahadi kadhaa ambazo tumekuwa tukizitoa, nadhani ni vizuri nikanukuu. Mojawapo, ahadi namba 2 inasema nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote. Kwa hivyo usipokuwa kwenye nafasi ya kuwajibisha au ya kuwakilisha jamii au kutumika kwenye nafasi ya uongozi, unatumika kwenye ngazi ya familia. Kwa hatua hiyo unakuwa hautimizi wajibu wako kwa mujibu wa ahadi hii ambayo nilitoa kipindi kile inaingia CCM. Lakini pia niliahidi, ahadi namba 3 inasema nitajitolea nafsi yangu kuondosha umaskini, ujinga, magonjwa na dhuluma. Shughuli zote za kupambana na matatizo haya zinatekelezwa na serikali, lakini serikali mipango yake yote inapitishwa na bunge. Kwa hiyo kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ninapata wajibu wa kutoa mchango wangu katika kupambana na dhuluma, ujinga na maradhi na umaskini kwa nchi yangu kwa kuishauri serikali kama kiongozi wa muhimili wa bunge mipango mbalimbali itakayoendana na adhima hii ambayo wanachama wote wa CCM tunaahidi pale tunapoingia kwenye chama hiki. Lakini vile vile kuna ahadi nyingine, ahadi namba 6 inasema nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote. Nashukuru Mungu na taifa langu lilinipa nafasi ya kusoma. Nimesoma hadi ngazi ya Masters of Science in Finance, lakini vile vile ni mhitimu au mhasibu mwandamizi mwenye CPA, Certified Public Accountant. Pamoja na elimu hiyo na uzoefu mwingine ambao nimeupata katika utumishi wangu serikalini, ninawajibika kurudisha fadhila kwa nchi yangu kwa kutumia elimu yangu hiyo kwa kuitumikia nchi yangu. Hili ni miongoni mwa mambo ambayo yamenisukuma kama ahadi yangu mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile kuna ahadi nyingine namba 7 inasema nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yetu. Moja ya njia za kushirikiana nao ni kujitokeza pale ambapo unapaswa kujitokeza, pale ambapo naona una sifa za kuweza kutoa ushiriki au kutoa mchango katika maendeleo ya nchi. Haya ni baadhi ya mambo ya msingi ambayo yako kwenye ahadi zetu wana CCM, ambao kila mtu aliyeingia Chama cha Mapinduzi tuliahidi hivyo. Ukiachilia hilo, jambo lingine la msingi ambalo limenisukuma kuomba nafasi hii ni uzoefu ambao nimekuwa nao bungeni. Nimekuwa bungeni kwa miaka 15, nimeziishi kanuni za bunge kwa miaka yote hiyo, nimeona mijadala ambavyo imekuwa ikienda, lakini kubwa zaidi ninaijua azima ya serikali yetu na hasa juhudi za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan za kuleta maendeleo ya wananchi, maendeleo ambayo yanagusa wananchi moja kwa moja. Mimi kama mwananchi, mimi kama mwana CCM, ninaona kwamba ni muda sasa kujitokeza kumuunga mkono rais wetu, kuiunga mkono nchi yangu, lakini kubwa kuiunga mkono Chama cha Mapinduzi kwa kuwajibika. Kwa hivyo mimi najitoa kwa wana CCM, najitoa kwa Watanzania kama chombo chao cha kutumika. Ni changamoto iliyo kwao sasa ya kuamua kwamba je, nitumike sasa, nitumike baadaye.
Nitumike kwenye nafasi hii au nitumike eneo lingine ambalo taifa litaona kwamba linafaa kunipanga. Kwa hiyo kwa kifupi, ndugu wa Tanzania, niseme tu kwamba tuombeane heri. Ninaamini kwamba nafasi hii nikiipata nitatoa ushirikiano mkubwa sana kwa serikali yetu. Yamekuwepo maneno ya namna gani bunge linaweza likahusiana na serikali, lakini kwa uzoefu wangu, na si uzoefu wa bunge langu tu hili, lakini hata mabunge ya nchi zingine ambazo nimebahatika kushiriki kama mgeni au kama mtu ambaye nimekwenda kujifunza, ni kwamba bunge ambalo limechaguliwa kidemokrasia, bunge ambalo linaishi ilani ya chama fulani cha mapinduzi ambacho ndio kinatekelezwa, lina wajibu wa kuisaidia serikali ili iweze kufanya wajibu wake vizuri. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa muhimili, kama mbunge na waziri, kama mbunge na spika mtarajiwa, naamini nitakuwa spika, ninaamini kwamba nitatoa ushirikiano mkubwa kwa serikali yangu katika ushauri na katika kutoa miongozo mbalimbali ambayo kama wabunge tutakuwa tunaitoa. Kwa hayo machache, naomba niwashukuru sana. Naomba tuombeane heri, niwatakie heri wagombea wengine waliokwisha kujitokeza, lakini mimi naamini mpaka sasa hivi ninatosha zaidi pengine kuliko wote waliojitokeza.